Bakunzi bacu mudukurikirana ku Indondo TVN ndetse no ku yandi macano, twongeye kubaramutsa tubasuhuza uti mwaramutse aho muri. Natwe nk'uko mubibona turi muri gakondo yacu, turi mu Minembwe niho turi aya masaha. Rero reka tubiyegereze gukurikirana iki kiganiro na tugeuze katika lugha la Kiswahili. Kama vile mnaona, tuko na papa mmoja hapa atajitambulisha na atasema kazi gani ambaye anafanya na tutaendelea kuzungumza pamoja na mtasikia maneno gani ambayo atawafikishia. Jambo baba.
Jambo sana.
Majina na kazi ambayo unafanya.
Kwa majina naitwa Dr. Imani Mkoko. Kazi nafanya hapa niko vice president wa cadre politique.
Ndio.
Tena niko daktari wa etat major ya Twirwaneho MRDP.
MRDP.
Ndio.
Wewe ni wa kabila gani kwanza tu?
Mimi ni Mubembe.
Wewe ni Mubembe.
Ndio.
Namna gani mbona watu wanasema kuwa chama ya MRDP Twirwaneho ni ya Wanyamulenge? Sasa ile ni kweli? Umejikuta je ndani ya chama hiki na nini ambayo ilikupelekea kuingia ndani ya chama hiki?
Chama ya MRDP Twirwaneho sio ya Wanyamulenge, ya kabila zote Wakongomani wote.
Ndiyo.
Watu wanajidanganya sana kusema seme ile Twirwaneho ni ya Wanyamulenge, sio Wanyamulenge tu, ni Wakongomani wote. Mimi ni Mubembe, nimejikuta niko Mtwirwaneho. Kwa juu kwa leo siasa iko mbaya, watu wanachukia Wanyamulenge. Kuko makabila zenye zimejiunga zichukie Wanyamulenge. Na sio kabila za mingi, utakuta ni wandugu zangu Wabembe, Wafulero, Wenyindu ambao wamedanganywa na presida mwendesha vurugo Tshisekedi ili wamasakre kabila Wanyamulenge. Hiyo ni wanawadanganya. Sisi tuko mu revolution na tutaendelea mbele na tutarudi na tutaendelea kuishi na Wanyamulenge kama vile tuliishi zamani.
Sijue nini zaidi weye ambayo imekupuse. Tunajua kuko wa ndugu zako wengi wa Bembe ambao wanachukia na wanakuwa wanaleta vurugu huku kupiga masasi raia nini. We nini ambaye ilikukeri na tuma unaingia ndani ya chama?
Mimi yenye nike mimi naingia ndani ya chama Wanyamulenge, nimekuja kuona wandugu zangu warisi Wanyamulenge wanawachukia, aseme wao sio Wakongomani. Nikasikia na niluma sana kuroho. Nikaona nije nijiunge nao ili tukombatre mauvaise gouvernance ya chuki ya ukabila.
Na wakati ulifika hapa umekuta je?
Wakati nilifika hapa nimepokelewa salama. Nimekuta hapa ni amani. Awachague kabila hii, kuko makabila zote ziko hapa mu MRDP. Ziko hapa.
Hadi sasa kuko watu ambao wanasema kuwa hii vita madrone, hii vita ambayo inafanyika huku haiko na sijue wasoda gani ambao umekuta wa kabila gani ama wa pei gani ambao umekwishaona, na najua kuwa umekwisha fika huko kwenye malinye de front. Umekuta wasoda wa kabila gani ama wa nchi gani ndio wanapiganisha Wanyamulenge huko?
Bo, nimesha ikala sana kufro sana. Tshisekedi alienda uza Warundi. Tshisekedi alileta wazungu, aliuza waesperi wa Tanzania. Iko na selection ya watu, ndio iko natula madrone inapiga maraia, inapiga manyumba, wanamke wakienda kushamba drone inawapiga. Maana haichague. Haichague. Me Warundi hawatuchungi Minembwe, tunajichunga sisi wenyewe. Na watafika Minembwe kamwe, na Minembwe haitamatiwa hata siku hii moja. Wasawi wenye wiko inji wanasema seme Warundi wanachunga mafamilia zao mzuri, wanajidanganya ni njaa hiyo, wanatafuta pesa wakule.
Sijue sasa maneno gani la mwisho la kuwaambia wandugu zako ambao uliacha hapo nakamatiwa namna gani, bikoje, Minembwe kukoje, uliona kama kunaishi mangine zingine makabila na zinaishi je na Wanyamulenge wenye wako hapa, ile yote utawaelezea gisi ulikuta wako hapa Minembwe.
Hapa mimi nilipokelewa salama, naishi salama, nakula, nalala vizuri, sina hata shida yoyote, natembea gisi nataka. Maana hakuna ubaguzi hapa Minembwe, kuko makabila zote. Inaweza sema kwa ndugu zangu Wabembe, wazalendo wote, mkuje tujiunge. Msisekete asiwadanganye na kuwapatia boma dolari. Ile makuta yenye natoka Bulaya bana batumia misaada ya kuuza mabunga, haitaweza hata kitu. Wandugu zangu Wabembe, ya kutumba siwadanganye, Bangoma nzito wasiwadanganye, wale wengine wa Makanaki wakashumba wasiwadanganye, wale wengine wote wanawadanganya, hawataweza hii vita.
Mufunguke macho muone. Kuna wimbo mwana imba mu nani, mu wokovu, utavuna kile ulichopanda. Sasa nyi wa ndugu wangu mtavuna nini? Bali wa ndugu wangu wa Mai Mai wanawadanganya, hawataweza vita hii na wanasikia haya. Na sisi hapa Baraka tutafika Baraka. Mimi nawaambia waraia, msikimbie, mubakie mamingini. Sisi ni amani, amani, amani ndio tunatafuta. Tuko mu révolution ndio tuko amo. Mais watoto wenu sasa watakimbia, mais mutapata haya kesho. Mimi nawaambia kama muko maeli, mufanye ma conciliation, ba chef de groupement na wengine mwikale chini, mujiunge ili msihangaike. Tshisekedi anawadanganya, hata wafalia hata kitu. Naweza sema Bubembe yote ilikuwa UDPS, kila nyumba unaenda ku WC kuko drapeau UDPS, UDPS. Tuko mu gouvernement, tuko mu mandat ya pili ya Tshisekedi. Nani Mubembe mwenye alikuwa ministre Kinshasa? Hata mmoja mwenye alikuwa ministre Kinshasa. Na mpaka leo mko mnahangaikia bure. Na hatakamataka hata mtu huyu mmoja. Tshisekedi ashafika Baraka? Tshisekedi hatafika Baraka hata siku moja. Musahau territoire ya Fizi, Tshisekedi hatafika. Na asiwadanganye. Wanyamulenge ni wandugu zetu, tutaendelea kuishi nao na tunachangia na Wanyamulenge. Kwa leo tuko na kanisa Methodiste, tunachangia na Wanyamulenge. Hivi tutaingia mu Pasaka hapa, tunaingia Methodiste hapa Minembwe. Tutakunywa meza shie bote, tutabukula bugali sie bote sahani moya. Sasa juu ya nini tugombane kila siku? Kumbe wandugu wangu Wabembe, mufunguke macho, tujiunge, wazalendo wakuje kwa wingi. Sisi hatuna ubaguzi. Hata mateka tunakamata hapa, wandugu zangu Wabembe, sisi hatuue, tuko nazo. Sisi hatuue, hapana. Iishe, isisikilike hata mu Kongo. Bo, wenye tunapigana nao kwenye front ni Warundi, kuko wazalendo, kuko zile kata nyama, ndio tunapigana nao. Lakini wenye wanautiliser sana ni Warundi, ndio wenye waliuziwa kuja wamalize kabila ya Kinyamulenge. Na haitawezekana, haitawezekana kamwe hata siku hii hata moja kabila ya Kinyamulenge liishe. Ila wandugu zangu, wazalendo, Wabembe, Winyindu, Wakongomani wote mfungue macho. Beni watu wanaisha kila siku, wanapigwa mipanga, wanakatwa. Tshisekedi hakamata solution hata siku hii moja ya Beni. Amerika yaleta hata solution hata siku hii moya? Mufunguke macho, muone kwetuko naenda na kwetuko tunatoka. Hivi wanawadanganya aseme mutakuya, wamekusha kamata Minembwe, au yakamata Minembwe, na watafika Minembwe kamwe hata siku moja. Ila drone ndio Tshisekedi analeta drone kwa kumaliza kabila ya Kinyamulenge, linaua watoto, linaua mangombe, kupiga, kubombarder manyumba, ndio kazi yenye Tshisekedi amebakilia ila, lakini hataweza, hataweza, ushindi ni wetu tu.
Uhakikishe ama ukane, eske ni kweli umekwisha ona kwenye ng'ombe zinapigiwa na watu na zile madrone?
Mimi na macho yangu mimi naona juu nilikala mu front, nitoka mu front mercredi magharibi hapa. Drone tumekwisha izoea saa vile ballon. Unaona kuko mtu mwenye mnaweza pigana naye, mwenzako unakuya na ngumi, mwingine anakuya na fimbo. Sisi tunapigana na ngumi, Tshisekedi anapigana na fimbo. Sasa kuna wakati ukikamata ile fimbo atakimbia, utampiga sasa zana juu azoee kupiga ngumi, azoee tu kupiga fimbo. Tshisekedi yeye drone ndio anazoea. Kuna wakati mwingi nasikia wandugu zangu Wabembe wanayama aseme hao wamepigwa, wamekamata Minembwe, kwa Masunzu wamepanda, ule ndugu yangu Hamisi Bika Bana Mabele anatangaza asema amekamata Minembwe, banapanda fika wapi, yote imekamatiwa, drone ilitoka Rwanda, imekuya piga watoto hao wamekufa na nini. Drone haikutoka Rwanda, sisi tunapigana na ngumi, tuko na teknolojia yenye iko juu sana. Sisi tunapigana na ngumi. Sasa tupigana na ngumi, au wanapigana na fimbo. Sasa tulinyang'anya ile fimbo, sasa tukawapiga na ile fimbo. Sasa wameshituka, drone haikutoka Rwanda, sisi tuko na teknolojia yenye iko juu sana.
Juu. Sijue sasa, pia kuna wengine ambao jusque-là wanakana na kusema kuwa wasoda wa Runda se walikia chungia raia na mali yao usalama hapa. Sijui utawaambia neno gani, kwa sababu wanasema wako huko, sijue wapi, wewe unapatikana hapa ku terrain. Wanasema kuwa Warundi walikuja kuchungia, wanachunga vizuri raia na mali yao huku. Utawaambia nini?
Hiyo mi naweza kasema pale ni bongo mtupu. Sisi hatuna convention na Warundi. Warundi hawatuchungi hapa, tunajichunga sisi peke. Tuna jeshi kubwa. Tuko na teknolojia yenye inaendelea sana. Warundi hawatuchunge na Warundi hawatafika Minembwe. Wiko wanahangaika milima kwa mlima, njo kwenye wako kule wanachunga mamiti ya kwa milima. Bembe, Wafulero, wengine wote tuko nazo hapa Minembwe, hapa Minembwe.
Mnawachunga,
tunawachunga, tunawakulisha na sabuni tunawapa, wanafua manguo, wanajisikia wiko à l'aise. Kwa hiyo wandugu zangu, msidanganywe na Tshisekedi kuwaambia aseme mtamaliza kabila ya Wanyamulenge. Bongo mtupu, tutaendelea kuishi pamoja. Na message nawaambia, sisi Twirwaneho MRDP hatutarudia nyuma.
Hapa tutapiga Uvira, watu wa Uvira mjiandae, tutapiga Uvira, tutapiga Baraka na kuendelea mbele mpaka Lubumbashi. Hatutarudia. Kama wale wenye kwenda wanalomba masengi samfra manyumba kubarabara wa maimai wanajidanganya, hawatafanya kitu, wale ni wamwizi. Wale ni wamwizi. Mufunguke macho bajene ya Bakibembe, Kifulero, Kinyindu, mukuje tujiunge ili tuendeleshe tugomboe nchi yetu. Huu president mwendesha vurugu Tshisekedi ambao anawadanganya ili muendelee kumasakre kabila la Wanyamulenge, anawadanganya, anawadanganya vraiment.
Tunashukuru daktari.
Asante.